Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi kingine cha Shuhuda, ambapo pia muda huu nipo na aliyekuwa nafasi ya tatu katika ufalme wa Shetani, na pia nitakuwa niko naye ambaye alikuwa coordinator wa Shetani ambaye kwa jina lake anaitwa Debora, hapo zamani aliitwa Wariambora, na tutafanya mahojiano kwa njia ya Kiswahili na Kiingereza ili watu wengi zaidi wakapate kuelewa haya ambayo tunawaeleza nazidi kufichua siri za Shetani. Usikose, endelea kusikiliza. Yesu anakupenda. Amen.
Praise the Lord, everyone who is watching today. Today we're going to continue talking to a few members of my church. Of course, they used to be members of the Hades, but I was able to free them from there. There's Deborah, who was the coordinator. She was known as Wariambora, but now she's known as Debora. And of course, there was the third leader of the Hades, who is Isaya, and he was known as Maxwel, but today he is Isaya. So sit tight and enjoy.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nitaeleza kwa upande wa siri za shetani na ni namna gani shetani alikuwa anapoteza wana wa Mungu huku ulimwenguni ili kwa lile lengo lake la watu wasiende mbinguni.
Praise the Lord. Today I'm going to explain to you a bit about how the devil used tricks and how he was able to capture a lot of sons of God here on earth and was able to take them to the Hades and lead them astray from taking them to heaven.
Nitaanza kwa upande wa ubatizo na pia nitakuja kwa upande wa namna kazi za shetani. Nitaanza kwa upande wa namna kazi za shetani zinavyoendeshwa na watu mbalimbali ili kuzuia watu huku duniani wasiende mbinguni.
I shall start by how the devil planned and how he moves, I mean how he does lead children of God astray from going to heaven and all the plans that the Hades have on leading people away from going to heaven.
Shetani ana watu wake ambao huku duniani wanaifanya kazi yake, lakini kwa macho ya kawaida huwezi kuwafahamu kama wao ni watu wa shetani au ni moja kati ya kundi la shetani.
Here on earth, the devil has a couple of people who will do his work, but physically, through your eyes, you cannot tell or you cannot know that these are people who are working under the devil.
Watu hawa wanajulikana kama vile ni watumishi wa shetani au kama vile ni watendakazi wa shetani ambao wanafanya kazi ya kupoteza wana wa Mungu huku duniani ili lile lengo la shetani kwamba watu wote wasiende mbinguni liweze kutimia.
And these are servants of the devil whose purpose on earth is to make sure that children or sons of God do not go to heaven.
Shetani naye pia alikuwa ana mawakala wake, na shetani pia ana watu ambao wapo ndio kama hivyo kwa ajili ya kuifanya tu kazi ya shetani kama vile shetani anavyokuwa anawaeleza, kwa sababu wao pia wanapokea maelekezo kutoka kwa shetani au kwa yule roho mchafu ambaye nilikuwa ni mimi, lakini kwa sasa sipo tena.
He also has his agents who are obedient to all the purposes that he wants them to do or all the tasks that he sends them to do here on earth.
Baadhi ya mambo ambayo wao mawakala na watumishi wa shetani ambao wapo huku duniani, na ninaposema watumishi wa shetani sio lazima wawe wale wachungaji wa kipepo au manabii wa uongo au wale watumishi ambao wameacha njia ya kweli ile ya Mungu na badala yake wanapoteza watu. Ninamaanisha kwamba watumishi wa shetani, kwa sababu shetani kila ambaye anafanya kazi yake yeye tayari ni mtumishi wake. Sasa nitakwenda kuelezea ni namna gani wanazifanya hizo kazi na ni namna gani wanachukua watu kuwapeleka kwa shetani.
And when I talk about servants of the devil, I'm not exactly talking about just those who are in the church. I'm talking about anyone who obeys to do what the devil wants them to do. So there are various people and different areas who I will be telling you about and how they work under the devil.
Kwanza kabisa, kabla ya wao kuanza kumtumikia shetani au kuifanya kazi ya shetani, kwanza kabisa shetani huwa anawapaka mafuta yake, yani yanayojulikana kama vile ni utayari wa wao kuifanya kazi ya shetani.
First of all, I'll talk about those who, under the devil, have been given a certain task, a different task from everyone else, those who are under churches.
Na pia wanapokuwa wamemaliza kupakwa hayo mafuta, Nina maana kwamba sasa ndio wanakuwa kwa sababu wana vitengo mbalimbali. Wapo ambao wanatumwa kufanya kazi ya shetani wakiwa kule kule kuzimu, na wapo ambao wanatumwa kuifanya kazi ya shetani kuja huku duniani kimwili kabisa.
Okay. So the devil anoints his people. There are those who do his job here on earth, and there are also those who do his job at the Hades, and they all intertwine as one to make that purpose of leading sons of God astray.
Na pia wanapokuwa wamemaliza kupaka hayo mafuta, wanapokuwa wamegawanyika katika makundi mbalimbali, ndio wengine wanapewa kazi ya kufungua makanisa, wengine wanakuwa wanapewa kazi labda za kuanza kuingiza manyimbo au staili za ajabu ajabu ambazo mtu yote akizifuata katika hii dunia ndio anakuwa tayari ameshajisajili kwenye kitabu cha shetani.
And also once they are anointed, they're given different tasks in different departments. So you'll find those who start services in church using the name of Jesus, but it's actually a service of the devil. And there are those who sing gospel songs and have different styles that are not acceptable to God.
Na pia baadhi ya kazi zao zinakuwa pia ni kupindua neno la Mungu na kuingiza lile neno la shetani, ambapo hata Biblia ya shetani pia ilishatoka ipo katika nchi fulani, lakini sitahitaja jina lake. Na pia wanapokuwa wanatoa hiyo Biblia, nina maana kwamba mtu yote ambaye atakuwa anaifuata hiyo njia, hiyo Biblia, maneno ambayo yameandikwa mule, naye pia anakuwa ameshajisajili tayari kwenye kitabu cha shetani au kwenye serikali ya shetani.
And they have gone to the extent of changing the word of God in other ways, like bringing a Bible from the Hades to the earth. And this Bible has been changed. It goes against the rules and regulations that the Lord wants his sons of God to follow. And that is just one of the examples of the things that have been done by the Hades.
Na baadhi ya watu hao ambao wanakuwa wanatumika na shetani kama vile watumishi wake huwa ni makundi ya mapepo, majini na hata binadamu pia ambao wana miili, ambao wanajielewa kabisa. Wapo ambao wanakuwa waelewi kwamba wanafanya kazi ya shetani, lakini wapo wale ambao wanakuwa wanajielewa kabisa kama wanaifanya kazi ya shetani.
And those who purposely work under the devil, you have demons, you have ghosts, and of course, ancestors who were there in the past who have given themselves willingly to work under the devil are just a couple of people that I can mention who work under the devil.
Na baadhi ya kazi hizo ambazo wanakuwa wanazifanya au baadhi ya hayo mambo ambayo wanakuwa wanayafanya ambayo shetani anakuwa anawaambia, baadhi yake ni kuleta baadhi ya products za kutoka kuzimu kuzileta huku duniani,
And some of the things that they do at the Hades is to invent or to make products down there that they bring on earth for people to use.
na wanaleta baadhi ya mavazi ya shetani au wanakuwa wanaleta vitu mbalimbali, staili za kunyoa nywele, staili za viatu, mavazi, staili mbalimbali, lakini pia vitu hivyo vyote vinakuwa vimetoka kuzimu. Na hata baadhi ya kazi zao nyingine ni kutangaza ile injili ya shetani ili wana wa Mungu waweze kupotea.
They also bring different clothing to the earth. They also bring different hairstyles that people wear, thinking that it's just a simple hairstyle when actually it has a meaning. And also they have, of course, the servants who lead sons of God astray through the false word of God.
Na yeyote ambaye anakuwa amefuata vitu hivyo, nina maana naye pia anakuwa ameshakubali yale matendo ya shetani na anakuwa tayari naye ameshajisajili kwamba yeye pia ni mtu wa shetani au ni mshirika katika serikali ya shetani.
And anyone who follows these things, for example, wear those clothes or listen to that false teaching, are automatically led by the devil, knowingly or unknowingly.
Na kwa upande labda wa viatu ambavyo vinakuwa vinaletwa na hao watumishi wa shetani huku duniani, unaweza ukakuta kiatu kina alama ya labda imeandikwa M, hicho tayari ni kiatu kutoka product za shetani. Pia unaweza ukakuta kiatu kina alama ya tick, yani alama ya vema, na unaweza ukakuta labda kiatu kina alama ya X, vyote vinakuwa vimetoka kuzimu. Au kiatu unaweza kukuta kina alama kama vile mnyama anakuwa amekaa kama vile anataka kuruka, pia hivyo vyote ni viatu vya kutoka kwa shetani.
I'll just talk about a few ornaments, a few signs that will help you know products that come from the Hades. Let me start with footwear. If you find a shoe that has the letter M, or has a sign of a tick, or has the letter X, or has an animal who is about to jump, Those are just a few of the footwears that are from the Hades and you should avoid.
Na kwa upande wa hiyo alama ya tiki ambayo inakuwa ipo kwenye viatu, ambayo pia mtu unaweza ukakuta mwingine ameiweka katika kichwa chake kama staili ya kunyoa, mwingine unaweza ukakuta anayo kwenye shati, anayo kwenye kitu chochote kile ndani ni katika mwili wake au katika vitu mbalimbali ambavyo anavyo yeye mwenyewe. Na hiyo tiki manake ni kwamba unakuwa kwanza umejisajili katika kitabu cha shetani na unakuwa umekubali kabisa wewe kuwa mtu wa shetani na kuwa mshirika wa chama cha shetani kule kuzimu.
I'll talk about the sign of the tick, which people usually wear on their feet, or others use them as a hairstyle, others wear them on clothing. That sign means that you have freely given yourself or freely signed yourself as a member of the Hades, and you have willingly accepted to be under the devil.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea pia pale ambapo mwenzangu ameelezea kwamba kule kuzimu pia kuna ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuzimu pia kuna mto ambayo baadhi ya watumishi ambao wanajiita ni watumishi wa Mungu hapa duniani, lakini wao wanajua wanachokifanya kwamba wanamtumikia shetani. Kuna mto pia kule kwamba kabla hawajafanya kazi ya Mungu lazima waende wakabatizwe kule kuzimu kwenye ule mto ili waweze kupata nguvu.
Praise the Lord. I shall explain a bit on baptism. There is a river in the Hades that is specifically to baptize those servants who are under the devil. And before they start their service under the devil, they must be baptized in that river.
Na jina la huo mto unaitwa Yamis. Bwana Yesu asifiwe.
And that river is called Yamis. Praise the Lord.
Na baadhi ya watumishi wengi ambao wanamtumikia shetani wanapobatizwa kule ndipo wanapopokea nguvu ya kuangamiza ufalme wa Mungu hapa duniani.
And a couple of those servants who are baptized in that river, once baptized in that river, they're able to receive a power that they are given in order to destroy the purpose of God here on earth.
Na pia wanapewa mbinu mbalimbali na shetani za kuja kuangamiza wana wa Mungu bila wenyewe kujua. Mfano, wanapewa mafuta, yale mafuta yanakuwa na nguvu, yanakuwa na nguvu ya shetani ndani yake. Kwa hiyo wana wa Mungu wanapochukua yale mafuta, wanapoenda kujipaka, nguvu za Mungu zinaondoka na nguvu za shetani zinaingia.
And they're given different skills that they're able to use to destroy sons of God. For example, they're given anointing oil, which is used on these sons of God. Without them knowing, they think that they're receiving the power of God when actually they're receiving power from the devil.
Na unaweza ukayatofautisha hayo mafuta kwa sababu kwanza yanakuwa yanauzwa bei kubwa sana.
And the way you can differentiate the anointing oil that is from the Hades and that one that is from heaven is by the price. If it's one that is sold at such a big price, you'll know that that is not from heaven, but actually from the Hades.
Na ukijipaka yale mafuta, kama ulikuwa na nguvu za Mungu, zile nguvu za Mungu zote zinaondoka, unabakia kama box.
And once you use that oil, if you actually had God's power in you, it automatically disappears and you remain empty.
Na kuna vitu vingine, mfano unaweza ukauza vitu kama anjifu na kwa bei kubwa, unaambiwa kwamba pokea hii anjifu, utakapopeleka nyumbani kwako au kwenye gari itakuwa na nguvu za Mungu, kwa hiyo mapepo hayataweza kukupata, lakini sio kweli.
And there's another trick where they give you handkerchiefs and tell you that this has the power of God, which is not true, because and they also tell you that once you own this handkerchief, you'll be safe, you'll be secure, and no demon will be able to attack you, which is not actually true.
Kwa sababu kitu ambacho kinaweza kikakulinda ni Mungu wa kweli na wala sio anjifu.
Because the only person who can protect you is God himself and not a piece of handkerchief.
Na kuna watu wengi sana, baadhi yao wametumia yale mafuta na katika ndoa zao ikatokea faraka na wala sio amani.
And there are a lot of people who've used the oil for different purposes. For example, in their marriages, instead of there being peace, it's fighting, it's insulting each other. There's no peace in their marriage.
Na baadhi pia wanawake ambao wanatumia mafuta wengine wanakuwa tasa.
And there are other women who use the anointing oil and become barren.
Na baadhi ya wanawake wengi ambao wamepewa hayo mafuta wakajipaka, wakiombewa kwamba labda watapata watoto, wengine wamekuwa tasa na wengine wamezaa watoto ambao hawana akili timamu.
And there are other women who've been told to use the oil. Some become barren and others do give birth, but they give birth to children who are retarded or who have physical disability.
Na baadhi ya vijana wa kike na wa kiume ambao labda walikuwa ni wachumba, wanapopewa ile mafuta na kutumia wakiambiwa labda ndio amani itatokea, ule uchumba matokeo yake unaharibika.
And you find other couples who are engaged who use the oil, and the outcome of using the oil is that their engagement is broken.
Na baadhi ya wengine wamekuwa wakiuza vitu mbalimbali, mfano matunda. Unaambiwa labda tunda hili ukilichukua lina nguvu za Mungu, na tunda lile linakuwa linauzwa kwa bei ghali sana.
And others sell fruits, and they tell you if you buy this fruit, you'll be given power of God, when it actually is not the power of the God, it's power from the Hades. And they sell them at a very big price.
Na wanapochukua vile vitu, ina maana kwamba uthamani wa pesa zao unachukuliwa na pia pesa zao zinachukuliwa,
And when you buy these things, your wealth is taken from you, and a lot of other things, your blessings are taken from you.
pamoja na fahamu zao na mioyo yao na vitu vyao vyote, pamoja na nyota zao na nafsi zao zinashushwa kuzimu.
As well as your stars, as well as your way of thinking, your whole life entirely is taken from you and is taken to the Hades.
Kwa hiyo mwana wa Mungu ambaye unaabudu kwenye makanisa kama hayo, ujue kwamba unapotea. Njoo kwenye madhabahu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote upate kufunguliwa.
And if you're one who is worshiping at such a place or such a church, I advise you to get out of there and look for someone who is a true servant of God, or look for our church.
Na ninawashauri kwamba ambayo mnaabudu kwenye makanisa kama hayo, au ambao mmetumia mafuta au ambao mmetumia vitu kama njifu, mkaambiwa kwamba vina nguvu za Mungu, matokeo yake mkafilisika. Mimi ninawashauri kwamba mtoke huko, maana hata na mimi mwenyewe nimetoka huko, navielewa vitu ambavyo vinaendelea na ambavyo vilikuwa vikiendelea, ila kwa sasa hivi mimi nimetoka huko, nimemrudia Yesu na nimekuwa mtoto wa Yesu.
And if you are worshiping in a place like that, I want to advise you today. You are not in the right place. You're actually lost. And I want to ask you to run away from that place, because I understand. I was at the Hades for some time. I understand how they work. I understand their projects. And it is not somewhere you want to be. So I am asking you, and I am asking you to run away and avoid such places.
Kwa sababu ninakumbuka hata mimi pia nilipokuwa huko kuzimu, nilikuwa mojawapo wa kuzuia watu wasibatizwe, na hata wakibatizwa wasiweze kudumu katika ubatizo, katika wokovu.
Like I said, I was at the Hades for some time, and one of the tasks I was given is to make sure that people are not baptized the right way, the way Jesus was baptized, so that they do not go to heaven and actually come to the Hades.
Nilikuwa na uwezo mkubwa sana ambao nilipewa na shetani kwamba mtu yeyote anapobatizwa asiweze kudumu katika wokovu, kwa sababu nilikuwa nina nguvu ambayo ninaweza nikatanda nikatoka kule kuzimu, maanake nilikuwa ninagawanyika sana, nafsi yangu ilikuwa inagawanyika. Nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukaa angani na kuzuia watu wasimjue Yesu, na hata wakiokoka wala au wakibatizwa wasiweze kudumu katika wokovu.
I was very powerful. I was given power by the devil, and I had the ability to duplicate myself. So I was able to do different tasks at one time. Like I was able to be at the expanse and to avoid and to block people from going to heaven and to block people from doing what God's purpose is supposed to be done.
Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa tunawapata kwa sababu pia unajua nilipokuwa mimi kama mimi nilipokuwa kule kuzimu pia nilikuwa nina ushirika pia na Hawa baadhi ya manabii au baadhi ya watu ya watumishi ambao walimwasi Mungu wakamrudia shetani. Kwa hiyo tulikuwa tuna ushirika wote, na usishangae kwa nini watu wengi sana wanakimbilia kwa watu ambao hawana Mungu. Wanakimbilia kule kwa sababu kwanza kuna nguvu, tulikuwa tunashirikiana kwanza kuwavuta. Nilipokuwa ninakaa angani kuwazuia wana wa Mungu wasimjue Mungu, kulikuwa kuna connection kati yangu na wao, kwa sababu ili kuweza kuwazuia wasiweze kumjua Mungu wa kweli. Ndio maana unaona kwamba watu wengi wanaokoka wanayeokoka na wakamaanisha ni wachache, na wanayeenda kwa manabii au wa kipepo au kwa watumishi wa kipepo kwa shetani ni wengi.
And when I was at the Expanse, I would coordinate with certain church leaders who call themselves church leaders, but they're under the devil. And what we used to do is we had the power to pull people to the devil using Jesus' name. So people would think that they're actually going to a true God when they were not going to a true God. So we were leading people astray from the true God. We were leading people astray from the true word of God. And that is just one of the tasks that we were able to do.
Na nguvu hiyo mpaka sasa inafanya kazi. Usifikiri kwa kuwa mimi nimetoka kule ndo haitafanya kazi, hapana. Kwa wewe ambao bado hujaokoka au unatangatanga kwenye makanisa ambayo Mungu wa kweli, ujue kwamba hiyo nguvu bado imekushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Imekushikilia kwa sababu mahali ambapo uko sio sahihi. Ninakushauri uje umrejee Yesu, uje ndani ya madhabahu Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote, ili uweze kuondolewa hiyo nguvu na uweze kumpokea Yesu wa kweli.
And just because I'm no longer at the hate, that does not mean that the power of pulling you away from God is no longer there. It is actually still there. So if you are one who realizes that you do not want to be saved, you don't want to have Jesus in your life, and you're just haphazard, you're everywhere, you know that that power is working in your life. So I'm advising you to come. Jesus is there. He is good, and you can find him at our church. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote.
Na baadhi ya wana wa Mungu wengi sana wamekuwa na tabia ya kukimbia huku na huku, wakisikia tu kuna semina mahali fulani au kuna mkutano mahali fulani, wanakuwa wanakimbilia kule, wanakuwa wanakimbilia kule ili kwenda kupata neno la kweli, lakini baadhi yao wengi sana wanaenda kupokea nguvu ambayo ni ya shetani na wala sio nguvu ya Mungu.
And there are a lot of sons of God who are looking for Jesus and the Word of God. And there are many crusades that are out there. And they run to them thinking that they are going to find Jesus when actually they're going to receive a power that is from the hate.
Na wengi sana wanakuwa wanapoenda kule, mfano labda semina inapoanza au kongamano linapoanza, siku ya kwanza, siku ya pili, wanaweza wakaambiwa kwamba tutakuwa na sadaka siku fulani, au mfano labda kesho tutakuwa na sadaka, na wengine wanagawa na bahasha, na wengine wanapewa kipeperushi waandike majina yao. Ujue kwamba unapoenda kutoa ile sadaka kule umejiconnect moja kwa moja na kuzimu.
And in these crusades, they're told that on a certain day we'll be giving out a special offering. So they're given envelopes and they're given pamphlets to write their names and their details. I just want to let you know that once you do that, you have automatically connected yourself to the hate.
Na baadhi yao pia au watumishi ambao ni wa kipepo wana tabia kwamba wana tabia moja, wanasema labda mfano labda wa milioni 2 kama mstari huu, wa milioni 1, wa 500,000 mpaka wa 50,000 wanaambiwa mstari huu, wanaambiwa kwamba tunawabariki. Ujue kwamba pale sio unaenda kubarikiwa, bali unaenda kuchukuliwa vitu vyako vyote. Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba umepeleka ile pesa pale, ukifika pale unaona labda ni kidogo sana, unakuwa na ile shauku hata ya kwenda mpaka benki au nyumbani kwako, unaenda kuchukua kitu cha thamani, unasema kwamba unaenda kuwasaidia watumishi wa Mungu. Ujue kwamba ile nguvu iliyoko mahali pale unaenda kukutana nayo ndio inayekuvuta na wala sio akili zako.
And on that day, they have certain segregations. For those who are willing to give a bigger offering, they're told to stand in one corner, and others are told to stand in another corner. And they tell you that those who give out more are going to be blessed more. But you're not actually being blessed. What happens is that your whole entire life, your wealth, your stars, your health, everything that belongs to you is taken from you and is taken to the hate. And a lot of other people will go just so that they can please the servant of God, thinking that they're giving to the church, thinking that they're giving to Jesus, will go and give them precious ornaments, will give them things that are precious to them, money, a lot of money, a lot of their properties. But you're not actually giving to Jesus. You're being stolen from these people.
Na wanakuwa pia na tabia ya kusema kwamba wewe ambao una hela labda kidogo, ambao ni maskini, Hawana ule moyo wa kukusikiliza, bali wale wenye hela kubwa ndio wanaweza kuwasikiliza.
And those who are poor or those who have nothing to give, they will not be attended to. They want those who are rich. They want those who they can profit from.
Ujue wewe ambao umefanyiwa hivyo, ambao ulionekana kwamba ni maskini, bado Mungu anakupenda. Njoo urejee kwa Yesu ili Yesu aweze kukusaidia, aweze nawe kukupa amani ambazo ni za kweli, ambazo ni za Yesu.
And if you were one who was done for something like that, and you thought you've given up and you think Jesus is not there, Jesus loves you. He has not left you. So come and give your life to Jesus all over again, because where you are, he is not there. But if you come to where the true Jesus is, you will have salvation.
Na ninawashauri ambao mnakimbilia kwenye mikutano mbalimbali ambao hamjui chanzo chake, ninawasihi msiende tena huko, mrejee ndani ya madhabahu. Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Mtaelewa kweli, mtafundishwa mengi na mtamjua Mungu wa kweli.
And I also want to advise you, for those who like going to different crusades, just stop that habit for now, because you don't know where you're going, whether it is the right place or the wrong place. What I do want to advise you is that you come. We welcome you to our church. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote.
Natumaini mpaka sasa watoto wa Mungu yako mengi mmeyapata.
I believe until now, sons of God, there are a lot that you have been taught.
Yesu anawapenda sana, na ndiyo maana siri za shetani mnazijua sasa,
Jesus loves you a lot. And this is why we're giving you the secrets from the Hades, so that you may be delivered.
ili mkapone. Nilikwisha kuyajua hayo wakati Yesu aliponiita, niliogopa sana, na sasa ninawaeleza mataifa yote,
I knew them when Jesus called me. I was very afraid. And now I am telling you, all nations, Jesus is coming back.
Yesu anarudi. Tazama hata haya mafuta yanauzwa bei ghali.
Look at even the anointing oil that is sold at a big price.
Unakuta mafuta labda ni ya $2,
You'll find that the oil is actually sold $2,
lakini inauzwa $80
but then it is sold for $80 or $100.
au $100. Sasa umeelewa, hayo ni masharti kutoka kuzimu.
Now you've understood. That is an instruction or a rule and regulation from the Hades.
Au unauziwa maji labda robo lita
Or you're sold for water, maybe a quarter liter, at $200.
$200, unaambiwa ni maji ya baraka.
And you're told this water is blessed.
Wewe mwanadamu unatakiwa ufikirie kwanza.
You as a human, you need to think first.
Je, Mungu ni mlanguzi?
Is God a robber?
Je, Mungu ni mwizi?
Is God a thief?
Sasa hapo una akili.
Now you know.
Iweje wafanyabiashara wauze bei rahisi?
How is it possible that this person who is selling water sells it at a lower price?
Je, wafanyabiashara ni watu wema kuliko watumishi wa Mungu?
Is it that a business person is a better person or is a gooder, holier person than a servant of God?
Je, wafanyabiashara wamemjua Mungu kuliko watumishi wa Mungu?
Does a business person know God more than a servant of God?
Hiyo ni dalili tosha inayokujulisha kuwa
That is a sign enough to let you know that they are not.
wanadamu wana hofu ya Mungu,
A lot of humans are scared and are frightened by God.
lakini hawa watumishi wa shetani
But these servants of the devil are thieves, are robbers.
ni majangili, ni waizi. Mafuta hayo yametoka kuzimu,
That oil has come from the Hades.
na ni masharti yake lazima yauzwe ghali,
And that is a covenant that they have to be sold at a big price.
wala ya kusaidia lolote.
And it doesn't help you.
Wengine wanauza kanga kanisani
Others sell kangas at church,
ambayo inaweza kuuzwa $4
which could be sold at $4
dukani,
at the shop.
lakini kanisani itauzwa $50.
But in church, it is sold at $50.
Elewa kabisa hapo imeshapakwa vitu vya kuzimu.
Understand that there's something from the Hades that's been put in that ornament.
Inaweza kukuta ni stika
You might find it's a sticker,
labda ya mkono wa mtumishi,
maybe a servant's hand,
anakuambia $50, $2, haikusaidii kitu.
and they tell you $50, $2.
Hayo ni masharti ya kuzimu.
That sticker doesn't help you in anything. That is a rule from the Hades.
Wengine wanauza hata nguo wanazozivaa
Others sell clothes that they've already worn at a very expensive price so that you can be blessed.
kwa bei ghali sana ili ubarikiwe wewe, na kuambia umeibiwa kila kitu.
I tell you, everything of yours has been stolen.
Inawezekana hata ni Biblia au ni kalamu
It can also be a Bible or a pen
au kikombe au kitabu, lakini kinauzwa bei ya kupita kiasi,
or a cup or a book, but it's sold very expensive.
ambapo kibinadamu inatisha.
When you think about it, it's kind of scary.
Sasa uelewe kuwa vinatoka kuzimu.
Now understand that they come from the Hades.
Mwambie Bwana Yesu asante.
Tell Jesus, thank you.
Mwambie asante.
Tell him thank you.
Nami ninakuombea sala ya toba.
And now I lead you a prayer to accept Jesus in your life.
Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Say, Jesus, I ask you to forgive me all my sins that I have done, knowingly and unknowingly.
Mungu akubariki.
God bless you.
Tutaonana muda mwingine tena, lakini zaidi ingia katika website ya Nabii Hebron www.prophethebron.org.
We shall see you at another time, but more, go into my website, www.prophethebron.org.
Ingia katika link ya blog na YouTube, na pia karibu kanisani kwangu.
Go to the link of the blog and YouTube as well. And I also welcome you to my church.
Utakutana na Yesu.
And you shall find Jesus.
Ninajua mnalia wengi, mnahangaika wengi.
I know there are a lot who are crying and are struggling.
Hata mimi nilihangaika, hata niliteseka.
Even I struggled. Even I suffered.
Nilipokutana naye nilifurahi.
But when I met him, I was happy.
Nataka na wewe uwe na furaha, na siku moja twende mbinguni pamoja.
And I want you to also be happy. And one day, let's go to heaven together.
Na mbinguni wanashangilia na kukufurahia wewe ambaye umeokoka.
And in heaven, they are happy. And they're happy about you, who is saved.
Mungu akushike mikono.
God hold your hand.
Amen.